Karibuni watazamaji wetu katika video ya tatu ambapo tunajaribu kutoa kauli ambazo zinaonyesha changamoto za ndoa katika kile kitabu Chozi la Heri. Na kama tulivyosema, huenda ukapata swali kama hili katika mtihani wa KCSE, kwa sababu kuna mambo ya ndoa, ndoa zinavunjika sana, kuna mauaji katika ndoa, kuna watu kuachana, kuna mambo ya ndoa kutokaa kwa muda mrefu katika jamii ya sasa, kwa sababu tulisema fasihi ni kioo cha jamii, yaani yale mambo ambayo yanatendeka katika kitabu ni sawa ama yanakaribiana sana na yale mambo ambayo yanatendeka katika jamii tunayoishi. Na kwa hivyo tukasema kwamba swali hili, swali la ndoa, swali la watoto, haki za watoto, swali la siasa unaweza ukalipata katika mtihani, na ndio maana unaona tunajaribu kutoa kauli nyingi iwezekanavyo, ili wakati ambapo swali kama hili litakapokuja utakuwa na ujuzi wa kujitetea na hekima. Tunakuuliza kama hujajisajili, chukua fursa hii ubonyeze subscribe sekunde chache. Bonyeza subscribe, bonyeza alama ya like na alama ya kengele. Kauli inayofuata inayoonyesha changamoto katika ndoa, kuna tofauti za kisiasa. Tukasema kwamba Selume ambaye wanatofautiana na mumewe na wakweze kisiasa, anaishi kugombana mara kwa mara, na utapata kwamba mambo yalipozidi, Selume anafunga virago na kwenda kuishi kwenye kambi ya wakimbizi katika msitu wa Mamba. Ulikuwa unamuona kule wakiwa na Ridhaa na Salume, uliwaona katika sura ya pili ya kitabu hiki, uliwaona watu katika kambi ya wakimbizi. Kuna kauli inayofuata, malezi ya watoto katika ndoa, pia hii ni changamoto. Anet na Kiriri wanatofautiana na maswala ya utunzaji wa watoto wao. Anet anamnyima Kiriri ushirika wa malezi ya watoto wao anapoenda kuishi na watoto wao ughaibuni. Utapata kwamba kuna hiyo tofauti, wazazi kutofautiana kuhusiana na malezi ya watoto, na tukapewa mfano hapa kwamba Anet na Kiriri wanatofautiana na masuala ya utunzaji wa watoto wao. Kuna hofu katika ndoa. Baadhi ya wanawake wanahofia kuwa ndoa zao zitavunjika iwapo atawalea watoto wa mama wengine waliokuwa wapenzi au wake wa waume zao. Kwamba wanashikilia kuwa kuwalea watoto hao ni njia ya kurudisha uhusiano waliokuwa waume zao na wanawake wa awali. Na utapata kwamba tumepewa mfano hapa, mke anayeolewa na Fumba huenda aliogopa kumlea Chanda Chema na kuogopa uhusiano kati ya Fumba na Rehema ungerejea. Na kwa hivyo utapata kwamba wake wengi ukataa kuolewa na mume aliyekuwa na watoto wengine. Anakataa kwa sababu anaogopa huenda yule mume akamrejea yule mke wa kwanza. Kuna ndoa za kujaribisha ama ndoa za kujaribu, ile tunasema come we stay. Kama vile Nyangumi anataka kuishi na Pete kwa miezi miwili ndipo wajaribu ndoa yao. Kama vile utapata sahi kuna hali hiyo, watu wanataka kujaribu. Alafu kuna wanawake kudanganywa na wanaume. Nyangumi alimdanganya Pete kwa kuwa hawakuwa wameoa, alimdanganya kuwa hakuwa ameoa, na hata Pete anaingia mtegoni na kuanza kuishi na Nyangumi kama mke. Na baada ya muda utapata kwamba Pete alitoka. Tumefika katikati ya somo hili. Kama hujajisajili ni wakati wa kujisajili. Chukua dakika moja, bonyeza subscribe, alama ya like na alama ya kengele. Tunarejea sasa hivi baada ya kupata glasi ya maji. Karibu mtazamaji katika awamu ya pili ya video hii. Kumbuka tunaangalia changamoto za ndoa. Tukasema kwamba kuna hofu katika ndoa, tukasema kuna ndoa za kujaribisha, makamu istem, alafu wanawake kudanganywa na waume, kama vile Pete alikuwa amedanganywa. Na kauli inayofuata ni kwamba wanandoa kutoacha nasaba zao baada ya kuoana. Hilo ni tatizo kubwa sana katika ndoa. Iwapo kutakuwa na mke ambaye hawezi akaachana na nasaba yao ama wazazi wake, na kwamba kila kitu ambacho anafanya anahusisha familia yake ya kule alikotoka, utapata kwamba ndoa kama ile haiwezi ikasimama. Haiwezi ikasimama kwa sababu yule msichana ama yule mwanamke ama yule mwanaume anaonyesha hawezi kujisimamia yeye mwenyewe, hawezi akafanya maamuzi yake binafsi, lazima ahusishe watu wa kwao. Na utapata kwamba iwapo mke ako vile ama mume ako vile katika ndoa, basi ile ndoa haiwezi ikasimama kwa sababu kuna kuingiliwa wanajamii ama ile familia itaingilia maswala ya ile ndoa, na utapata kwamba ndoa ambayo imeingiliwa na watu wa familia, kwa mfano ya mke ama ya mume, utapata kwamba haiwezi ikasimama. Kwa hivyo tumepata hapa kuna kauli wanandoa kutoacha nasaba zao baada ya kuolewa, na utapata kwamba Naomi mkewe Lunga asahau uhusiano wake na nasaba yake. Inasemekana kuwa hatulii kupalilia maisha ya unyumba. Maonevu, kuna maonevu. Subira analalamika kuonewa na wakwe, alafu kuna usaliti katika ndoa kama vile Mbili alimsaliti mume wake. Kumbuka tunaendelea kuangalia changamoto katika ndoa. Tunajaribu kuona ni changamoto zipi zilikumba ndoa katika riwaya Chozi la Heri. Kulikuwa na matatizo gani? Tukasema kwamba kuna maonevu, na tukasema kwamba Subira analalamika kuonewa na wakwe zake kwa kuitwa mwizi ili mwizi. Hii inapelekea yeye kuacha mumewe na watoto wao. Alafu kuna usaliti katika ndoa kama vile tumesema. Mbili alikuwa na matarajio kuwa angemuoa Sali baada ya kujenga nyumba aliyodhania inampendeza. Sali apendezwi na nyumba yenyewe, anafunga virago na kurudi kwao, anamwacha Mbili katika hali mbaya ya kukata tamaa. Naomi pia anamsaliti mumewe Lunga licha ya kuwa Lunga anajisabilia Kumpendeza kwa hali na mali, lakini Naomi hampendi kamwe. Hivyo kuna usaliti. Usaliti ni pale ambapo unapata unampenda mtu sana, unamfanyia kila kitu, lakini yeye hataki, yeye hataki wala hakupendi. Na kwa hivyo ni vizuri sana kabla ya kufanyia mtu jambo lolote ufanye uchunguzi kujua kama anakupenda. Kujua kama anakupenda utatumia njia zako kujua kama anakupenda, kwa sababu watu ni tofauti. Kwa hivyo katika awamu hii ya pili tumesema changamoto za ndoa ni kama vile wanandoa kutoacha nasaba zao baada ya kuoana. Na tutasema Naomi mkewe Lunga asahau uhusiano wake na nasaba yake. Inasemekana kuwa hatulii kupalilia maisha ya unyumba. Kuna maonevu. Subira analalamika kuonewa na wakwe zake kwa kuitwa mwizi. Hali ile inapelekea yeye kutoroka. Tumefika mwisho wa somo hili na tumekuuliza mtazamaji, kama hujajisajili chukua fursa hii uweze kujisajili. Na tutakapoweka video kama hii YouTube itaweza kukufahamisha. Kwa wale ambao wamejisajili, tunawashukuru sana, endeleeni kutuunga mkono. Tumefika mwisho, hadi wakati mwingine, kwa heri kwa sasa.